Pastor James Daktari. Haleluya. Nimesema nani? Haleluya. Nina mke na nina watoto. Nimesema nini? Haleluya. Mungu amenibariki. Nikakutana na mwalimu wetu. Haleluya. Kaniambia leo nikuje niwapatie mkate wa mwili wa Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mimi huwa sibembelezangi. Sema sibembelezangi. Haleluya. Mungu aliniita nikuletea habari njema, kwa maana yeye ndiye aliniita. Na yeye ndiye aliita mwalimu. Haleluya. Na wewe ndiye alikuita, ndio maana yake umekuja. Haleluya. Sema ndio maana yake nimekuja. Bwana asifiwe sana. Vile mtumishi amesema, hii maji ukinunua, ukienda kumwaga kwa nyumba yako, haleluya, mapepo itakufa. Nani nakwambia itakufa? Haleluya. Mke wangu mwenyewe, usikweli useme, mke wangu mwenyewe akaenda kule kwa Isaki huko. Haleluya. Akanunua maji na watoto, wangu wakaenda. Na tulikuwa tumuone tuko kwa nyumba kidogo. Ataweka mate kunguni yeye. Wakaenda kumwaga. Ndio kunguni zilijaa mpaka wakahama wakatoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio kunguni zilijaa kwa kitanda zao. Kwamba hakuna. Lakini kwa watoto walihama wakaenda kwa city. Wakaanza kula kwa city. Nikauliza, sio umeenda kwa mwinjilisti, kwa huyo pastor mwenye nguvu, mwenye maji na kitambaa. Mbona ifanye kazi? Mbona amehama? Haleluya. Wakasema basi hatutaenda tena. Haleluya. Hatutaenda tena. Tena. Na nikasema tumwamini Bwana Mungu aliyo hai. Tusiamini Mungu wa wanadamu. Haleluya. Yeye atakuja na mbinu nyingi. Mwingine amekuja na mbinu, nitumie mia wake sana. Watu wa aina hiyo mjihadhari nao. Haleluya. Watu kama sisi tukitembea tukahubiri sasa, huyu ana nini? Lakini sisi tunafanya kazi mzito. Haleluya. Wewe unafanya kazi mzito sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi mke wangu ameenda kule Kilifi. Tumewachana hapo. Yeye anaenda Kilifi, mimi nimekuja. Haleluya. Ndio nikaambia baba, hii kanisa hii yangu iko kule. Taiunganisha na hii. Pigeni sasa makofi. Haleluya. Na kitu kingine nataka nifurahisha. Kufanya michango kwa kanisa. Ni kufanya nini mtu mwalimu? Michango ni nini kanisa?
Sema kwa sauti.
Michango kufanya kanisa nini?
Michango.
So sema hiyo itaka telefoni mkachanga kanisani.
Si Mungu anakufanyia bwana.
Haleluya. Mimi nikaomba tu mtu mmoja tu kule Magongo. Akanitumia 24,000. Nilikuwa na mtambo kanisani. Nikaambia mtambo kanisani. Haleluya. Yaani Mungu atakutendea mambo makuu sio yajua. Haleluya. Ni mtu hivi hivi tu. Hata siku ndani nimelala saa 3 saa 2. Nikasikia kabisa kwa simu, pastor time ndio hiyo. Kuangalia jana anasema ni 24,000. Haleluya. Mungu atakutendea muujiza mahali popote umekaa. Haleluya. Piga Yesu makofi jamani. Tena nikiongea nataka sikie mbele yako pata kunyamaza. Haleluya. Hiyo amen ndio unatia mhubiri nguvu. Haleluya. Haijalishi utapitia matatizo gani, lakini Mungu akikupenda amekupenda. Na kama amekubariki amekubariki. Watu watasema tumeenda kwa Illuminati, lakini hawajaenda kwa Illuminati. Tegemea tu Mungu peke yake. Sema ni kumtegemea Mungu peke yake. Haleluya. Nilikuwa naishi tena nyumba one single room. Haleluya. Na uko na watoto. Nikakuja nikagundua hii single room ni umaskini mkubwa. Uko na watoto. Haleluya. Mungu anakutoka single room, anakuweka double room. Anakutoka double room, anakuweka kwa yako sasa. Haleluya. Mungu anafanya step by step. Haleluya. Kama huyu ni milionea, Mtu hawezi kumwambia lolote hapa Mombasa. Haleluya. Kwa maana alitegemea Bwana na akamjua Bwana. Na hata wewe umjue Bwana pia. Haleluya. Akubariki vile vile alibarikiwa. Wewe pesa. Maandiko yanasema kwamba ukitembea na mtu aliyofanikiwa pia utafanya nini? Ukitembea na mtu utakuwa nini? Bwana msemi. Ukitembea na mtu utakuwa nini? Ukitembea na fundi wangu utakuwa nini? Haleluya. Eh? Kwa mfano sasa pastor anapenda wanawake. Yeye anaona wanawake wazuri. Hata ingine alikuwa anaanza kuhubiri kapotea. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Haleluya. Yaani Mungu ni Mungu wa ajabu. Sikujua leo kama nitasimama hapa nikawaletea neno la Bwana. Haleluya. Na Mungu akipenda. Bwana asifiwe sana. Mungu akifanya nini? Sema na Mungu akifanya nini? Haleluya. Nataka tuanze makurusedi nje. Bwana asifiwe sana. Na mimi nitakuwa dereva huko nje. Haleluya. Nakwambia jamani, wenye Mungu hapa sasa hivi. Hii hapa kutakombolewa mpaka huko. Kwa sababu Mungu ameniambia nifanye uinjilisti pia Bukoma. Nifanye kazi ya Bwana bila kufanya nini? Haleluya. Nishikane na mwalimu wetu. Tena nipeleke wapi? Kilifi kwangu kule. Haleluya. Tupige tena injili huko, tujenge kanisa. Haleluya. Huko ndiko kwa nyumba ya mtu. Haleluya. Mtu niliombea mtu alikuwa akimwana kichwa. Mtoto alikuwa bibi yake hapati sasa hivi nikamwombea bibi akazaa. Kanipa nyumba. Nikaanza kuhubiria watu hapo. Haleluya. Na sasa hivi nimenunua mitambo iko hapo. Nimefanya kila kitu. Haleluya. Sasa hivi nimemtuma mama ameenda. Haleluya. Na ukitaka vizuri, mkiona watu wenye mko injilisti wote, hiyo nyumba inakuwa mzuri. Haleluya. Kuna mtu anataka uende mbele anakufuta. Sema shetani ashindwe. Ndio nimeona hapa mna participate. Kazi nyingine usi participate. Utapata hiyo nafasi, utapata wapi? Kama nadanganya mwalimu. Utapata wapi? Bwana asifiwe sana. Mshukuru Mungu, mko na neema kubwa. Sema neema kubwa. Sema tuishi kwa neema. Haleluya. Hatuendi Biblia, tuende Biblia. Mimi Biblia iko hapo. Nilikula na nikameza. Haleluya. Ulikula nikafanya nikameza. Kuna ile inasema unificha unificha maadui wasinipate. Haleluya. Itakuwa namba 10 na ngapi hiyo nyimbo? Angalia, mnaimba nyimbo na mjini namba yenyewe. Bwana asifiwe sana. 17. Haleluya. Angalia. Haleluya. Msomaji wa nguvu apatikane kwa jina la Yesu.
Katika shida yangu namlilia Bwana, naye akaniitikia.
Kwamba kidogo. Bwana asifiwe sana. Maana kwamba katika shida yangu nalimulilia. Haleluya. Yaani shida yako wewe kwa nani? Nataka msaidie. Wewe kwa nani? Haleluya. Wamekwambia upeleke kwa pastor. Bwana asifiwe sana. Wamekwambia uchukue maji. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo.
E Bwana,
Hapo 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 hiyo ingine ya pili.
naye akaniitikia.
Na ukimwita Bwana atakuitikia katika maisha yako, katika nyumba yako. Haleluya. Wamesema wewe kuja mchungaji. Oh, mchungaji nataka nina shida mingi. Mchungaji atakusaidia shida. Haleluya. Ama mimi nitakusaidia shida.
E Bwana, uiponye nafsi yangu.
Bwana, yaani Bwana atakuponya nafsi yako. Haleluya. Basi atakutoa, atakuponya nafsi yako.
Hawezi.
Wewe. Basi atakuponya nafsi yako. Ni nani ataponya? Haleluya. Yaani ukikuwa na Bwana atakuponya nafsi yako. Na hata mimi ameniponya, ndio maana niko sina stress. Stress hakuna.
Amen.
Kwa sababu nimemtegemea Bwana. Hata sio dogo atakula hivi, lakini nikitoka tu hivi wamepata fedha ya shule, wamepata ya kukula, wamepata kila kitu. Kwa sababu nimetegemea Bwana. Nimetoka kwa nyumba, nimetegemea Bwana.
Amen.
Haleluya. Endelea.
Na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Nasema midomo ya nini?
Oh.
Wewe unaenda kudanganya wenzako. Huko kuna namna hii. Kudanganya ni kubaya sana. Haleluya. Kudanganya?
Na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Yaani wewe utakuwa na mdomo ya uongo, kudanganya wenzako, na unakuwa na mdomo ya kulaani wenzako. Haleluya. Unasikia wanasema nitakulaani. Yaani anaweza kulaani. Anaweza kulaani. Mwanadamu anaweza kulaani. Haleluya. Hizo midomo za laana hizo ndio nataka tutubu zitoke ndani yetu. Haleluya. Mambo ya uongo itoke ndani yetu. Haleluya. Sasa kama ningesema wacha niende siende kuhubiri, singeonekana muongo mwalimu. Kama singekuja leo, singeonekana mimi muongo. Sasa lazima nifuate ukweli wa Bwana.
Amen.
Na ukifuata ukweli wa Bwana utakuweka huru. Nataka imeni, wacha kunyamaza.
Amen. Amen.
Haleluya. Nataka kuchangamka hapa, watu tukipita nje wanajua kuna kanisa hapo. Haleluya. Sema amen. Yes. Hiyo ndio kuchangamka kwa Bwana.
Thank you.
Haleluya. Paka kati mtu anaongea mmemwangalia. Mtu anaongea mmemwangalia. Nimekaa hapa ninaona. Haleluya. Kiongozi wa ibada sema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Hello, amenyamaza.
Haleluya. Hiyo hila ndio nataka tuondoe hapa yenu. Haleluya. Hiyo midomo ya uongo nataka tuondoe hapa ifanye. Nataka kuruka mpaka naruka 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 naruka. Haleluya. Kwa sababu sema ufalme wa Mungu unaweza kuwa kwa nguvu. Unasema mambo kutoka kando kidogo. Anataka nichukue zote hivi.
Songa.
Haleluya.
Songa hapo.
Simama pale. Stand, stand. Don't sit, stand. Ndio kwa Mungu tuko namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ukienda mahali kwa mic ndio usikize vizuri, wakusikie vizuri ukisoma.
Ya mic.
Enda kwa mic. Hapo si ndio? Sasa nimeshangaa watu tume. Na Mungu nyumba ya wageni inaingia wageni kila siku, ni nyumba imebarikiwa. Haleluya. Na nasema kuanzia leo umebarikiwa. Na nasema wale watakao walaani Mungu atawalaani. Haleluya. Haleluya. Mimi nimefanya hizi mara mingi. Bwana asifiwe sana. Najua kufyeka na najua kuleta karibu. Haleluya. Mkulima akienda kwa shamba anatarajia nini? Anatarajia nini akienda kwa shamba kupanda? Anatarajia nini? Mazao, si ndio? Sasa mazao ni mengi,
Wavunaji
wavunaji ni kidogo. Haleluya. Sasa ndio nimekuja hapa. Hii inaitwaje kanisa? Why you go to church?
jina lake Waaminio wa Bwana Yesu Kristo.
Waaminio kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sasa hii si tuamini Bwana Yesu Kristo. Hata kibao tuandike hapo nje. Waaminio wa Yesu.
Kristo.
Haleluya. Kwa maana sema wengine sema new life. Jina upendo. Wengine the grace. Haleluya. Kama niko na inaitwa the grace. The grace. Si ndio? Lakini nenda kuandika waaminio wa Yesu Kristo. Haleluya. Na hizi vitu ndio naongea hivi. Mungu kuna mambo anatenda hapa. Kuna vitu anaachilia. Haleluya.
Uko pasta msharati unaajira nini? Mbona unaogopa kusema? Uko pasta msharati anaajira nini?
Hatukupati vizuri.
Na tutendee mema. Haleluya. Endelea.
Akupe nini, akuzidishie nini?
Haleluya. Anasema akupe nini? Akuzidishie nini?
Wewe ulimi wenye hila.
Mwalimu, wataka wakuzidishie nini?
Mimi naambiwa tu anazidishia. Sina ulimi wa hila.
Haleluya. Usikuwe na ulimi wa hila. Usikuwe na ulimi wa laana. Haleluya. Usikuwe na ulimi wa uongo. Haleluya. Usitukane mwenzako. Kama ako na shida msaidie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi hata sadaka yenu sitaki, msinipe. Lakini Mungu aliye juu mbinguni atatenda mambo. Haleluya. Anaweza kuingia kwa director, akaingia kwa mwalimu, akatoa shilingi 10,000. Akanipa. Endo kaeleza kanisa. Na Mungu atambariki. Mbona mwenye nikiongea mambo ya baraka, mbona mnyamaza? Nyinyi ndio maadui zangu, si ndio? Haleluya. Ukiona nikiongea mtu akinyamaza, adui huyo. Ambie mwenzako usiwe adui yangu. Msalimie mwambie. Waogopana kusalimiana? Haleluya. Wewe usiwe adui yangu wewe. Salimia mwenzako bwana. Sema usiwe adui wangu wewe. Haleluya. Sema Yesu anaweza. Kwa jina langu. Kwa jina langu anaweza. Haleluya. Kwa jina la Baba na Mwana. Haleluya. Kwa sababu mtu kama anahubiri unamconfuse. Are you confused? Haleluya. Kama kwa kanisani, heshimu kwa kanisa. Usilete mchezo ndani ya nini? Haleluya. Simu weka silent kabisa. Hata mtu akikupigia tu usijaribu kuamka ndio mshike. Haleluya. Wakati nimesimama hapo nimesema kwa niaba ya nani? Ya Yesu. Sema kwa niaba ya Yesu. Haleluya. Hata mwalimu wetu akisimama hapa. Ni amesema kwa niaba ya nani? Ama mwalimu anadanganya? Yesu anashinda hata rais. Yesu anashinda hata mpaka dola pound. Haleluya. Mungu nikaupu siku moja mtu akanipatia 20 euro. Haleluya. Nikasema kumbe na nilikuwa sina kitu, nilikuwa nimekaukiwa kweli. Bwana pesa. Ndio direct mpaka kwa benki nikapatiwa pesa ya Kenya. Nilipatiwa shilingi 2880. Haleluya. Sisi tulikuwa tunabarikiwa tayari. Haleluya. Nilikuwa tayari kwa school fees. Nikapata 1,000 nikapeleka. Nikasema Yesu ni Bwana. Anatenda. Haleluya. Endelea.
Ewe ulimi wenye hila, mishale ya mtu hodari iliyochongoka,
Haleluya. Yaani mishale ya mtu hodari iliyoipata mtangani
iliyochongoka,
iliyochongoka. Yaani mko hodari, sema niko hodari mimi. Sema niko hodari. Pakuani wewe toa sauti. Kuna wengine wako moja ni wapi sauti. Lakini Mungu amekupatia uzima. Amekupatia kukaa, amekupatia za kufanya, za kuruka. Nashukuru Bwana. Wengine wamefunga miguu juu. Wengine wamevunjika vunjika, wengine hata kuamka kula pekee hawawezi. Lakini Mungu amekupa kila kitu. Sema amen. Endelea.
pamoja na makaa ya mretemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katika
Haleluya. Twende step by step. Haleluya. Watu wasikie vizuri. Si ndio mwalimu? Watu wasikie nini? Kwa sababu nikienda spidi hamtasikia, si ndio? Pole pole. Tuanze hapo.
mishale ya mtu hodari iliyochongoka.
pamoja na makaa ya mretemu.
Makaa ya mretemu ni nini?
Mretemu ni mti mgumu sana ambao makaa yake hayaishi.
Bwana asifiwe sana. Pigia mwalimu makofi. Ndio maana kanisa akose mwinjilisti, akose mwalimu. Yaani ukuwe mtu mgumu. Haleluya. Ukae ngumu. Shetani hata akija asikutingishe. Haleluya. Tena mmenyamaza. Bwana asifiwe sana. Wacha kujisahau. Sema wacha kujifanya nini? Haleluya. Hapa ni kanisani, sio mahali pa kujisahau. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ukiwa mtu mkuu, hata kuambia namna gani, hata wewe hauna lolote, lakini Mungu aliyo ndani yako ni mkuu. Si ndio? Yesu aliyo ndani yako. Endelea.
Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki
Haleluya. Ole wako wewe. Umekaa katika nini? Mwalimu, mshike.
Sasa endelea ndugu yangu.
Bwana asifiwe sana. Wewe.
Unajua Mesheki ni mahali, unajua tena endelee kidogo na nyinyi mwalimu. Unajua katika nchi ya wale pale Daudi alikuwa anatawala, kulikuwa na watu katika nchi ya Mesheki ambao walikuwa wanampiga vita kila siku.
Yes. Yes.
Hiyo ndio nchi ya Mesheki. Walikuwa wanampiga vita, wametengeza mishale yenye ncha kali sana.
Bwana asifiwe sana.
Alright? Wao wana vita vyao ni kama makaa ambayo hayaishi moto.
Moto.
Sasa anasema ole wangu nimekaa hapo kwa katikati yao.
Yes.
Kwa hivyo kuna kitu fulani kitamsaidia tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nitakana usaidike. Ukae katika hiyo Mesheki. Hata
Mesheki ni pahali pabaya.
pabaya he.
Sasa wewe kama umezungukwa na vitu vibaya, si lazima ndio tumeambiwa pale, anasema katika shida zake anamlilia nani?
Maadui watakupiga. Bwana.
Sababu amezungukwa na Mesheki, mishale mikali, amezungukwa pia na miti ambayo yani makaa yale, yule moto wao ni kama ule moto, yale makaa ambayo hayawezi kupoa.
Moto wao.
Sasa atakwenda wapi na anakaa nao?
Yes. Piga mwalimu makofi jamani. Haleluya. Ndio maana tulikuwa na mwalimu ni sawa. Bwana asifiwe sana. Ili usipotee njia. Haleluya. Endelea.
na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari.
Yeye amefanya anaishi katika hema za Kedari, maadui.
Yes. Yaani wote ni maadui sawa, lakini hawatakudhuru. Bwana asifiwe sana. Watakurusha mishale na itakupata. Haleluya. Sema amen. Amen ya nguvu. Leo mmenichangamsha mpaka nasikia raha. Hata mpaka mwalimu anasikia raha mahali amekaa. Haleluya. Aturuke. Bwana asifiwe sana. Zaburi 125. Hapo sasa nataka sasa kuwaleta vizuri, si ndio? Haleluya. Hiyo mbele ya mtu nasikia mtu mmoja. Sema amen. Sema amen. Watu wanajua hapa kuna kanisa ya waamini wa Yesu. Haleluya. Kuruseti tutazifanya.
Sawa.
Umepata? Haya, soma kuanzia wa kwanza.
Zaburi 125.
Yes.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele.
Bwana asifiwe sana. Yaani maana kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambaye watatingizika. Mpenda hutatingizika tena, kwa maana unamtumainio Bwana katika maisha yako. Wacha nikwambie, wale maadui zako wataanza kukusumbua, lakini kumtumainio Bwana hautatingizika tena. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Yaani ukimtumainia Bwana hautatingizika wewe. Hata utume mishale vipi, hawatakuweza, kwa maana Bwana anakupigania. Kwa maana Bwana Mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Haleluya. Endelea.
Kama mlima unavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake,
Haleluya. Maana kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambaye watazunguka kama milima inayozunguka watoto wake. Haleluya. Hiyo milima inayozunguka ndio wakaimba mara saba na ikawafunika. Bwana asifiwe sana. Na hata Mungu anaenda kufunika wewe jioni na mchana wa leo. Haleluya. Atakufunika, watake wasitake, wapende wasipende, tembea na maringo, kwa maana umemtumainia Bwana katika maisha yako. Wale wanadamu wanakuandama hawatakuweza tena, kwa maana Mungu unatumainia Bwana peke yake. Sema amen. Amen. Imeleta yeye sababu chifu hiyo. Sema amen. Yeye ndio Mungu. Haleluya. Endelea.
tangu sasa na hata milele.
Bwana sana. Ukimtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni tangu sasa na hata milele. Wacha nikwambie, wewe mtumainie Bwana peke yake na utakaa mpaka milele. Watasema ya kwamba hutaweza, lakini ukimtumainia Bwana mambo yako yanaenda salama, kazi yako inaenda salama, hata biashara zako kama zilikuwa na yumba yumba, ukimtumainia Bwana itakaa milele. Sema amen. Mmeboeka? Mmeboeka? Haleluya. Tunakuja sasa mahali pa utamu. Sema mahali pa utamu.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki.
Bwana asifiwe sana. Fimbo ya udhalimu haitakaa kwenye fungu wenye haki. Yale mambo mabaya haitakupata. Haleluya. Wale wengine wachawi hawatakupata. Wasema kwamba wanakuja na mabaya haitakupata. Watake wasitake, kwa maana umemtumainia Bwana katika maisha yako, katika biashara zako, wewe mtumainie Bwana peke yake, yeye anaenda kukusaidia kwa kila jambo. Hata mapepo inayotesa watu haitakupata. Ile ni watu wanaanguka haitakupata, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakupata. Kwa sababu kana fimbo ya udhalimu ikupate, magonjwa imekulala chini. Haleluya. Mapepo imepiga mtu chini, magonjwa imepiga mtu chini, lakini ukimtumainia Bwana, yeye anaenda kukusaidia katika maisha yako. Waseme hati hautaweza, waamini weza hatutaweza, wanajidanganya. Sema wanajidanganya hawa adui. Can you speak? Speak. Haleluya. Sasa sikusoma, lakini ningekuwa nimesoma, ningekuwa natandika Kizungu kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama hujasoma ng'ambo nitaenda. Director atanipeleka. Haleluya. Nitakuwa naongea na Kiswahili na speak na English. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu najua tunaenda mataifa ya mbali. Haleluya. Kwa sababu hivi vitu itaonekana, watamuuliza huyo mtu umemtoa wapi? Haleluya. Si mwalimu atakuuliza huyo mtu amemtoa wapi? Haleluya. Kwa sababu kwa ndani ya Yesu mimi namtumainia Bwana, amenipatia afya, amenipatia mke na watoto. Haleluya. Na hata wewe atakupatia. Atakupatia kile chochote unataka. Mimi sijasoma, lakini naoa mtu wa form 4. Bwana sana. Form 4 ni basi. Niliambia Mungu mimi sijasoma, lakini naoa mwanamke mwenye kusoma. Bwana sana. Watoto wangu wawili wako form 4 sasa hivi. Haleluya. Sasa mimi nimesema pia, lakini Mungu amenimtumainia Bwana, amenifanya kuwa kijana. Sasa niko na miaka 50. Haleluya. 50 years.
Nimehubiri miaka 20. Haleluya. Nilikuwa nikibeba mizigo feri, mizigo mikokoteni. Lakini Mungu akanitoa akasema wewe si wa hapa. Haleluya. Wewe si mtu wa chini tena. Sema mimi si mtu wa chini.
Wewe si mtu wa
Usiposema hivi nani mwenye anaharibu ni yeye mwenyewe, anajaribu yeye mwenyewe.
Waambie.
Haleluya. Kizuizi cha mema yako ni wewe. Simuseme. Kizuizi cha mema yako ni wewe mwenyewe. Ni mimi nasema ni mimi mwenyewe. Kwa sababu nimewaletea mema na mtakataa kuzungumza. Wataka mimi kuzungumzia? Haleluya. Mema, wakisema ukitumania Bwana utakula mema ya nchi. Hata sasa nakula mema ya nchi. Sikuli na kung'ang'ana. Nikitoka hivi nasema Baba katika Kristo, bariki huyu mtu Bwana, hivi biashara zake za kumuinua. Kwa hiyo kwa mimi. Nikigeuka hivi nasema pastor, shika hii. Haleluya. Hata simuombi, mwenyewe ananipatia tu. Mungu akikupa neema, ni neema yako. Sema na neema yako nitapewa. Can you speak? Neema yako nitapewa. Haleluya. Tuko na walimu hapo. Tuko na wafanyakazi wa serikali hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wanakaribia kuajiriwa. Sema na niajiriwe. Hamtaki kusema. Sema na niajiriwe. Haleluya. Kama nilikuwa sina kazi ni pa. Bwana asifiwe sana. Mimi siwezi kuandikwa kazi kwa sababu mimi nishaandikwa na Mungu. Sio mwalimu. Nishaandikwa na siwezi ati kazi ya serikali, kazi ya kaunti, mimi huko huwezi kunipata. Lakini kwa upande wa Biblia huko ndio utanipata. Nimeajiriwa na Mungu mwenyewe mkuu. Haleluya. Na ukiajiriwa Mungu hakuna kitu utakosa. Kwa sababu nimetumania yeye, ninavaa yeye na ninakula yeye. Haleluya. Mwili wa Yesu unajengeka huo. Mwalimu wetu tunampenda. Yes, speak. Anakuambia ukweli kabisa. Hakufichi. Kuna nyumba kaimba yayo nyembamba yendayo uzimani. Watu wapende njia nyembamba. Haleluya. Njia nyembamba watu wafanye nini? Wanapenda ile njia pana. Kuna maji nimeombea. Kuna vitambaa nimeombea. Huko ndio mnakimbia kwa wingi. Haleluya. Sio maji peke yake. Kuna pesa nimetenga. Pesa ya 1,000, ya 6,000, prophetic number. Sasa hiyo prophetic nini? Prophetic nini? Haleluya. Kuna 5,000, kuna 7,000, kuna 11,000. Haleluya. Hiyo ni robbery. I am robbed Jesus.
Robbery, yes.
Haleluya. Hiyo naibia watu life. Haleluya. Mtu mwenyewe unajifungua moyo wako. Na wacha niwaambie, fungu la kumi mtoe. Bwana pesa. Leteni chakula kakala kwa nyumba kwa ghala ya Bwana. Chakula isikose kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Pastor na wahubiria mnamwacha aenda kulala njaa. Hiyo ni mzuri kweli? Haleluya. Kutoa pia ni moyo. Lakini usilazimishe kutoa. Lakini lazima utoe sadaka na lazima utoe fungu la kumi. Haleluya. Tena tunaleta mashilingi 10 hapa. Hapa ni noti shilingi 10. Wewe pesa ama 20 ama dala. Wewe kwako unakula dala? Kwako unakula dala? Unakula 10? Unakula 20? Alafu ndio kwa madhabahu.
Waambie. Waambie tu.
Haleluya. Ama mwalimu alitufunza nikwambie. Haleluya. Unanunua nyama shilingi 200 kwako. Unanunua unga wa 150 Na hapo unaleta 10. Haleluya. Hiyo inaendaje hiyo? Eh? Unapata mshahara wa shilingi 10,000. Nataka mtolee Mungu ngapi? Eh? Ni 1000. Mnafanyaga hivyo? Ukipata 5000 nataka utoe ngapi? Eh? Ni 500. Mnafanyaga hivyo? Kuanzia leo mfanye. Na mtaona vile Mungu atabless. Mtaona vile Mungu ataanza kufanya kazi hapa. Msiwachie mwalimu peke yake ananunua vyombo. Haleluya. Mtu mmoja akujitolea tu. Huko mimi napaka rangi, nasimamia kubomolewa hapo. One guy. Si ndio? Mtu mmoja. Kwa sababu Mungu akubariki, anakubariki wewe. Wewe tu. Habariki mtu mwingine. Haleluya. Yaani vile milima inazunguka Israeli, ndivyo Mungu anatuzunguka sisi hapa. Tuko mahali hapa ametuzunguka. Hata italishi itapita mateso kali. Sema wanangu wako. Sema wanangu, sisi wanangu tuko. Kazi bigi wewe. Sema. Haleluya. Sasa Mungu anaenda kuwatendea jambo. Vile nimehubiri hapa mtaona mabadiliko. Watu wenyewe wataanza kuja. Haleluya. Sema amen. Nimekanyaga hapa siku ya kwanza na nikapunja kila masa aliposema mtaenda tuombe. Watu wa bado wanaangalia. Kwa wageni. Bwana sana. Hii kipawa si rahisi. Ambia mwenzako si rahisi. Haleluya. Kusimama tu mbele yenu tu mtu kusimama tu watu nje wahubiria watu. Anaona ni ujinga anafanya. Kwa wenye kule nje anaona ni upumbavu anafanya. Lakini sisi kwetu ni faida. Sema faida. Wewe wamekuona wewe umetoka nje moja kanisani sema ai. Kwani umekosa cha kufanya? Haleluya. Pata shida uone. Utaanza unaona mtu wake amefiliwa mtu. Karibu kwa nataka kwa watu waaminiwe na Yesu. Haleluya. Ndio nakuja. Wewe nimekufa na mpenda wangu. Na sina lolote. Sema shetani ashindwe. Ama mwalimu anasema huo.
Endelea tu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Endelea huko.
Wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu.
Yaani wewe ni mwenye haki. Usije ukaonyesha mkono wako kwenye upotofu. Haleluya. Usije usike vitu vichafu vichafu. Usitukane watu. Bwana asifiwe sana. Jana mimi nahubiri napita na kuruhusu mtu akapita kusikia. Wewe pasa mjinga sana. Sikumwangalia lolote. Haleluya. Nikamwambia Mungu akubariki bwana. Mimi mdomo wangu nakubariki. Haleluya. Kwa sababu nikisema kwamba hutapata shida mbele ndio utapata kweli. Haleluya. Haleluya. Kuna bodaboda fulani hapa nini hapa. Wewe bado unaipeleka watu sadaka. Unaipeleka watu sadaka unadanganya watu. Na Mungu anisamehe. Nikamwambia ndugu, tutembee barabara. Tunasema ni barabara. Utakumbana naye. Na kweli kwa siku ngapi? Akapata hela akavunjika mguu. Ndio nikasema sita ila mtu tena. Nikamwambia Mungu anisamehe. Haleluya. Haleluya. Huu mdomo ni wa kubariki. Haleluya. Nikamwambia Mungu, wakati Balaam anaenda anasema anaenda wana Israeli, baadaye walaani akawabariki. Bwana asifiwe sana. Endelea, nikae chini.
Ee Bwana, uwatendee mema walio wema.
Bwana, watendee wema walio nini? Wewe ni mwema. Eh? Wewe ni mwema? Eh? Nani? Can you prove? Niprove. Wewe ni mwema na nini?
Mkali, si ndio? Haleluya. Yaani kuwe mwema. Usikuwe na mawaa, usikuwe kupigana wenzako. Ukienda kwa ploti wewe ndio mtu pale, wewe wacha nini, utaniambia nini? Haleluya. Sema huyu mataifa anakuwa wewe anaenda kanisani lakini hapendi wenzake. Haleluya. Ukae utende mema hata kama kwa ploti yako mahali unakaa. Haleluya. Mahali unakaa utende mema. Kama mtu ako na shida hana unga, can you give? Na wala ungoje mpango wa Mungu, uone vile atakutendea. Haleluya. Mimi wakati nasema kuhubiri, nimesimama mtu akaa pale kwa stage akasema, "Pastor, sina fare kwenda Ukunda. Nimemaliza fare." Haleluya. Lakini kwenye mfuko, thank you 100. Nenda. Bwana asifiwe sana. Siku moja nahubiri. Nikaitwa, "Pastor njoo." Haleluya. Kaniuliza, "Unanikumbuka?" Nikasema sikukumbuki. Kumbuka ni pesa for space siku ile nikaenda. Haleluya. Nakwambia nilipewa 2000. Sema amen. Ukitenda mema, Mungu anakutendea mema. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Kutembea kwetu, wewe ndio unajua.
Wewe ndio unajua.
Ewe mwovu shetani,
Ewe mwovu shetani,
usiotaka mema, mapepo na wakanga na wachawi, mshindwe, mshindwe katika jina la Yesu.
mapepo wachawi, ushindwe, ushindwe
Acha niombe. Inua mikono zako juu. Asante Mtakatifu wa mbingu na nchi. Wana watu Baba wamesikia neno lako mfalme wa amani. Wapenda kuandika sema ni asante kwa maana Mungu unastahili. Kila nguvu za giza, wachawi na wakanga ninavunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bariki Baba watu haweze kuweza ni asante kwa maana Mungu unaweza. Baba weze kuinua, inua director Bwana, inua Baba shirika hawa, Baba kuongeza watu mahali hapa, kwa maana Mungu unaweza. Kila nguvu za mapepo, kila nguvu za giza, Baba ninafuta, Baba ninafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wainue sema ni asante kwa maana Mungu unastahili. Kwa jina la Yesu nakuamini. Sema amen.